Sister, sister. Samahani dada yangu, samahani, naomba mara moja, samahani. Angalia. Hivi kwanza kanichukuliaje? Sema ni unyonge kumwacha na kwa maana.
Allah! Allah!
Blaza, samahani, kuna dem kapita hapa ana kishepu hivi, umemwona?
Unaona shida naye gani?
Hasa unauliza swali gani wakati wewe mtoto wa kiume na mimi mtoto wa kiume? Maswali hayo usiniulize, unajua kabisa mwanaume akimfata mtu anataka nini.
Ujue yule mke wa mtu.
Hasa mke wa mtu mimi si ndo vitu vyangu, yaani mimi mke wa mtu nikimkamata na kamia kweli kweli, maki najua anamwagaga vichenchi kwa wake wa watu. Ukikamia vizuri unakuwa unazingatiwa hadi kodi.
Haja. Haja.
Kumbe anakaa hapa kweli? Ah, nishampata.
Abe mume wangu.
Kuna mgeni wako hapa.
Kumbe shemeji, mimi hata sio mgeni wake. Ah, wasikia shemeji, kama kuna vyombo nini nakusaidia kuosha. Sema nini, ngoja nikachukue nyanya tuje kupika.
Siondoki mpaka unitumie hela.
Shingapi?
Na ninahitaji 100,000.
Taja basi niandike.
Wengine ujifunze kujiongeza.
Ah. Fanya mjanja. Mimi siko wajanja.
Kwa mteja wetu wa thamani. Unaongea na Mohamed kutoka huduma kwa wateja. Naongea na nani kutoka wapi?
Mimi kwa majina naitwa Steven Moses, niko hapa Buza. Samahani, naomba tuongee haraka haraka.
Karibu Steven, nikuhudumie.
Asante. Mimi nilikuwa natuma hela kwa bibi yangu Katavi ili anunue dawa ya wadudu wa shambani. Sasa nikakosea, nimetuma vibaya, nimetuma kwa mtu mwingine. Nilikuwa naomba mnisaidie irudi sasa hivi, irudishwe kwenye hii simu yangu.
Steven, pole kwa changamoto. Namba iliyotuma kutuma pesa ndio hii?
Ni dada, tuongee haraka haraka. Ni hii niliyotumia, na maana mimi nimekosea, nimemtumia mtu mwingine.
Sawa. Samahani, unaweza kunitajia majina pamoja na mwaka wa kuzaliwa?
Ndiyo. Majina, mimi naitwa Steven Moses Musa, nimezaliwa mwaka 1991. Da, naomba nisaidie, nimetoa muda si mrefu.
Steven Moses Musa, pole kwa changamoto. Naona ulituma hela kama dakika 6 zilizopita
Ni hiyo hiyo dakika 6 ndiyo. Irudishe.
kwenda kwa Mwajuma Sumani.
Ndiyo.
Sasa hela hii inaonekana imeshatolewa, yaani imetolewa kama dakika 2.
Imetolewa. Dada, mbona mzembe? Na tokea tumeanza mimi ningeshangaa. Ulikuwa unajivuta vuta sana. Ipo kifukuzwa hapo kazini utaraumu mtu wewe. Kwenye kuomba kazi mnakuwaga wapole. Sasa unaniambia imetolewa muda gani?
Imetolewa kama dakika 2 zilizopita. Steven, pole sana. Unaweza kuwasiliana na
Ni wote sehemu, sikiliza dada bwana, naweza nikwasiana wasiana mtu nimekosea bwana. Hivi hela yangu si bora ningeenda kutengeneza mkeka mzuri na lioni beti. Sasa hizi singekuwa nasubiri hela. Niliyoko mbele yenu hapa naitwa Steven Moses. Kwa jina la usanii na utafutia ugali na mnaonisapotia naitwa Steve Mweusi. Wameniingiza kwenye kategori ya tuzo. Nashukuru Mungu. Lakini peke yangu siwezi. Hapa mnavyoniona nina shida. Yaani mwenye shida ni mimi, sio nyinyi matajiri. Naomba mnipigie kura kwa hasira, mnipigie kura kwa jaziba mpaka tushinde. Ile tuzo moja ni shilingi milioni hizi na niko kwenye kategori kama tatu. Sasa sikiliza.
Hamwezi kunipigia kura bure, na wala mimi siwezi kusema kwamba kile chote ni kile peke yangu. Hapana, itakuwa sio kweli. Kama mnavyonijua, roho mbaya sina. Ni sura tu ndo mbaya, lakini sura sio roho, nyewe wenyewe mnafahamu. Naongea hapa nikiwa kwa Master Magari, nitawaeleza baadaye kilichonileta hapa kwa Master Magari. Wamejichanganya, wameyakanyaga, wameniingiza kwenye tuzo. Sawa, mimi nafahamu nyinyi ndo watu wa kunisapoti, kijiji changu nakijua. Nashukuru Mungu. Cha kwanza tunachotakiwa kufanya, mimi nikichukua ile tuzo moja, si milioni 5, nachukua milioni 1, kwa sababu nikisema eti tugawane ile milioni 5, kwa kweli tuwe wawazi, haiwezi kutosha. Nitachukua milioni 1, 500,000 nitapeleka msikitini, 500,000 nitapeleka kanisani. Haki ya Mungu, hichi ninachokizungumza, wewe ukipiga kura, kura yako haipotei hivi hivi. Ndicho nitakachoenda kukifanya. Na hapa nikiwa hapa kwa Master Magari, kama Master Magari anapotengeneza magari kwa ubora, gari langu lile pale so bovu lile, nimekuja kufanya service, aliniambia Steve, njoo mdogo wangu, usipeleke huko Kanyanga wakakutengeneza. Mpaka leo halijapata tatizo, ni service tu. 500,000 nitapeleka msikitini, 500,000 nitapeleka kanisani kwa ajili ya ujenzi wa kanisa. Unajua nyumba ya Bwana ikijengwa, baadaye watu wanapoabudu, sinakuwa nimechangia mimi. Kile kitu kinaishi katika uwepo wangu. Hata nisipobarikiwa mimi, watabarikiwa hata familia yangu. Hilo nimelitaja kwa moyo. Kama nikichukua tuzo hata kwa sababu nipo kategori kama tatu, jamani, tuacha kazi. Natoka hapa nasema katika mitandao yote, uzuri tuko wengi. Nawashukuru. Sasa huu ndo hapa ndo nitajua sasa mbaya ni yupi, mzuri ni yupi. Nitawaelekeza jinsi ya kupiga kura. We wameakanyaga. Njoo onyesha mazingira. Hapa niko kwa tajiri bwana, kama nilivyowaambia mwanzo, ukiwa unatengeneza gari unakaa kule unaangalia kwa chini. Hii ndo bango lake ile tengenezwa kwa gharama, gari yake hii hapo. Hii gari umeona gari yangu ile, oe na wadanganya. So kweli ile renji iwe yangu Mungu, lakini nitafika kwa uwezo wa Mungu. Kama wameanza kuniweka kwenye tuzo za milioni 5 5 hizi, wameisha. Wameisha, kwa nini kwenye gari yako? Wewe master magari, master mandi, lete gari yako wewe, huko wanakuibia. Fundi anatengeneza gari kakuficha chini ya kigoda. Mshenzi. Oya bibi, bado fundi?
Namalizia hapo.
Lakini msanii njaa inaniuma. Niteni mama ntilie basi mimi.